Ambayo inafanyika hapa kama unavyoona matenti hayo yaliwekwa kwa ajili ya hii hapa. Tuko na mshabiki wa Young Africans. Mambo vipi?
Safi bwana.
Unaitwa
Mimi naitwa
Sukuma. Kijana ambaye kimekuhamasisha mpaka uko hapa.
Huu unajua mtani ambao unatoka mbali mtani. Sio kama ni ugomvi. Mtani ni yaani kama vile kwenye mpira dakika 90 ndio unakuwa ugomvi. Ile mkitoka hapo mnakuwa marafiki. Ni wengi tu walikuja kushuhudia kule kuwepo katika tamasha letu. Kuja kufungua tawi letu hiyo. Kama wengi pia mzima walikuja sana. Sasa mimi nimenihamasa kwa sababu ni mtani mwanao wewe ndio kwenda kuangalia.
Mpaka sasa hivi wamefika hapo kwa shughuli yao. Kuna hapa wapinzani wangapi?
Wamefika hapa.
Yaani jambo lao limefanikiwa.
Wamefanikiwa kwa asilimia tatu, ila bado
Wiki iliyopita bado maumivu hajakuisha. Amekukanda mtani.
sawa, alikuwa ni mtani, nimekanda mtani. Nimekubali ni kanda, ila namuombea Mungu ambaye aregeze kidogo, ili mimi nikutane nao tena. Nikutana nini ndio utajua mtakana nini kitakachotokea bwana. Sawa, kwa sababu najua kabisa sitaweza kukubali kufungwa mara mbili.
Profesa ambaye tunamwamini kwenye mechi 8 amefungwa mechi moja tu ya Kigoma, nyingine ameshinda, ameenda sare kama mechi tatu, lakini mechi ya juzi ameweza kufungwa na Robertinho. Robertinho wao alifunga pia jana Bypass. Anasema pia kwamba waamuzi, kwanza tuzungumzie Robertinho anamuweza,
Kuzungumzia Robertinho, sasa hivi nasema anamweka kama mwezi. Amekutana mechi mbili tu. Mechi moja akiwa na Viper, moja akiwa na Simba. Sawa. Kama anamudu.
kashinda mbili, kashinda mbili,
Kwa kauli zake amesema kwamba yeye anamtafutia dawa Robertinho. Sawa eh? Anamtafutia dawa Robertinho kwa sababu hawezi kukubali amefungwa na Viper akiwa Robertinho yupo.
ndio.
Amekuja na Simba amemfunga.
Wewe unamwonaje Robertinho? Kwa sababu Simba alikuja kusema bovu, kucheza vibaya, lakini tunaona amefanya vizuri hadi sasa hivi hamasa hii ni kwa ajili ya kuelekea robo finali. Maanake kafanikiwa kufika kiwango ambacho makocha wengine walifanya. Lakini pia kwenye dabi Yanga Simba hajawahi kumfunga Yanga takriban misimu mitatu. Sasa hivi kamfunga chini ya Robertinho.
Ndio. Ni mmeimprove tuseme, mmepiga hatua. Kwa sababu ndani ya miaka 5 mara mwisho nilifunga mimi ni 2019. Na sasa ndani ya miaka 5 miaka mingi sana ndio. Mmeimprove. Ila kwa mfano kutokana wakifunga mechi mlicheza usiku. Lakini baadaye mlicheza usiku hapana, mmekuja kabisa taratibu shehe wangu.
Bwana, kwa hiyo mnataka unasema mwezi wa Ramadhani kwamba nyinyi kidogo mkuu?
Sisi usiweze kufunga. Sio kuna shehe pale pale sisi ki. Alifunga afu dakika za mwisho mpaka hata kufuturu kwenye kama hivi kwa sababu wale wameharibu moyo.
Kama unavyoomba dua lako limefanikiwa.
Nakutana Tanga.
Nabi kasemaje?
Tanga.
Nabi kasemaje Tanga? Kwamba achezeshe refa mwenye hofu ya Mungu.
Mwenye ya Mungu.
Watu wanasema achezeshe.
Bwana kuzungumzia refa. Kuzungumzia refa mimi siona makosa yake. Ila kuzungumzia Razmeni naweza nikasema makosa yake. Sababu kama unaangalia mpira kwenda kupigwa kona ilikuwa imetokana na Malisa kwenda kibeni sawa. Malisa ile njia inakuja kwa sawa. Kibeni sasa akaenda kutoa nje. Ila refa aliweka kona sawa. Ni makosa ya Razmeni ila sio ya refa.
Ndio.
Kutokana na Razmeni refa anaongozwa na Razmeni.
Ndio.
Sawa. Amekuja kona ikapigwa kona fupi na kutupa goli. Tunakubali. Sawa, ila akizungumzia kweli, kuzungumzia refa wa katikati hapana.
Tulipia kisasi.
Sawa.
Ndio.
Alafu sawa, najua sawa. Mwalimu analipa kisasi kama alivyosema brother, sawa. Si chini ya chuma tatu. Yaani mmekuja sana nyie mtafute sana chuma tatu.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Sawa.
Vipi mtaa? Kama kawa. Watani zako bwana walikukanda, unasema vipi bwana? Watawalipia kisasi gani?
Kisasi wanangu.
Mnaona majukumu. Nimeambiwa wanafika hiyo saa 5, mnaenda kuwapokea?
Hiyo kawaida.
Au mkubize? Hiyo kawaida yenu.
Simba wanakufa tano. Simba wanakufa tano. Tano. Kwa Mkapa wanakufa tano bila.
Kule Mohamed
Tunasomesha kule ndani.
Mama walai. Kitu gani ambacho kinasema?
Wanakufa 10. Wanakufa 10 Warabuni.
Kwa nini wanasema hivi?
Simba na wajua ni wabovu nje ndani. Leo hii walitufunga mbili, wamekuja kufanya sherehe Tarifa.
Ubaya kwanza kuwafunga wakafanya sherehe.
Sisi wanafanya sherehe. Sisi walifunga wanafanya sherehe. Sisi tushakuwa bingwa. Yanga bingwa. Wanakufa tano, Huku wanakufa tatu. Wakikosa kosa tatu. Kwa Mkapa wakikosa kosa tatu.
Lakini hiyo inachezeka saa 10, haikutishi kwamba labda muda huu utakuwa sio rafiki kwa Mwarabu.
Braza, Mwarabu kama unahitaji jambo lako saa 8 za mchana Mwarabu anakuua. Anakuua. Hapa hapa kwa Mkapa anakuua.
Wenyewe anasema Simba ashawahi kufanya hivyo mbele ya Zamalek akamvua ubingwa. Wydad ni bingwa mtetezi. Simba wanaamini wanaweza kufanya hivyo tena.
Simba walikuwa hata kipindi kile maskari bado walikuwa wanavaa pesa. Sasa hivi mpira umebadilika, enzi ya mababu zetu mpira ni sasa. Mpira ni sasa hivi. Sasa hivi mpira umeendelea, kipindi kile enzi ya mababu zetu waliofunga enzi ya mababu zetu. Mimi naitwa Ladislaus Mwanaroya.
Mwanaoya.
Mwanaroya
Olia. Kama huko.
kutoka Mara, Mjaluo halisi.
Mura mangana mura. Swala la Kibu Denis lile unazungumziaje siku ile?
Bao ile aliyofunga Kibu siku ile, yaani kama kipofu kaona mwezi. Ilikuwa kama kipofu kaona mwezi.
Lakini alikuwa kwenye kiwango bora sana.
Yaani siku ile si niseme alikula pilau akashiba sababu ni mwezi wa Ramadhani sijui. Sika vile kula pilau akashiba mwezi wa Ramadhani.
Una kile alikushangaza.
Hakunishangaza yale ya kawaida tu Aziz Ki anafanya yale mengi, kafanya dhidi ya Kapteni Warabuni huko, afanya dhidi ya Kagera Sugar kwa jambo la kawaida sana, watu wazoea, lakini ndio yapo kama ile pale. Ajabu haishangazi sana hiyo.
Shukrani.
Asante.